Na mpenzi mtazamaji wa Global TV Online, kama nilivyoweza kueleza toka awali kwamba leo tupo kwa Nandy. Yale mambo ya maframpeni, majalo leo tunayakamilisha. Lakini pamoja yote mpango mzima umetengenezwa na mtangazaji mahiri, mtangazaji maarufu wa AFM Dina Marios. Mambo?
Poa Imelda, za siku?
Salamu, unaendeleaje?
Niko poa.
Sasa Dina bwana, hili kwanza umelipataje wazo zuri namna hii? Maana kwanza mimi nilifikiria ulimwanzaje Nandy? Maana nikajua labda angekutoa mbio hivi, wewe inakuwaje? Mbona tunafuatiliana maisha nini na nini?
Mwenzangu. Mimi kwanza nilikuwa hata sijaona hiyo post yake ya msosi wake na bwana Mopao. Sasa nikaingia DM nikaona Dina nenda kwa Nandy, nenda kwa Nandy. Mdogo wako katutia aibu leo, mdogo wako katutia aibu. Huyu inaonekana afuatilii Clean Home Challenge. Si huwaga anafanya zile challenge za mambo ya nyumbani. Hebu msaidie mdogo wako, Si nini. Mwingine akaja, Dina, bora utufanyie hata challenge ya namna ya kupangilia meza. Inaonekana ile swala la kupangilia meza sio Nandy tu, hata sisi wengine tuna hiyo shida. Nikapita pita, nikasoma comments, nikasema hebu ngoja niamke asubuhi nione akili yangu itaamkaje. Kwa nilivyoamka asubuhi nika make up my mind, nikasema let me ask, watu wangapi wanajua kupanga meza? Watu wangapi wanaweza wakatengeneza table setup? Kiukweli, yani kiukweli ukweli sisi Kitanzania. Kwa hiyo nikawa challenge tu wa my followers kwenye Instagram page, nikamwambia kuna issue hii imekuja mezani kwangu. Je, unaweza kweli kupanga meza? Hebu nitumieni vile ambavyo wewe umewahi kupanga meza kwa namna yako tu, hata kama umewahi kupanga kwenye jamvi, umewahi kupanga mkekani, kwa sababu ndio Watanzania wengi lifestyle yetu. Sasa nilivyokuwa naendelea kutumiwa, kuna walionitafuta wauza vyombo. Dina, ukiweza kuorganize vizuri, kwa nini tusimpelekee Nandy vyombo? Nikasema this is very good idea, lakini kana najiuliza Nandy ataipokea positive?
Hata mimi ndo nimejiuliza, maana hata sitegemea kama Nandy anaweza akaiko busy na yeye anapanga panga hivi.
Nikajiuliza ataipokea positive au ataona labda tumemuona ajui, au ndo sehemu nyingine ya kuendelea kumdoboa. Basi mimi nikaiendeleza, lakini nikasema it's okay, nitafutieni vyombo. Mimi nitajua niongee naye, if she will agree tutafanya. Kwa hiyo mimi nikampigia simu ikawa inaita tu, then nikamwandikia WhatsApp, nikamwambia Nandy mdogo wangu hongera kwanza kwa mambo mbalimbali yanayoendelea, lakini kuna hichi kitu kimekuja on my table, kiko hivi na hivi na hivi na hivi. Mimi ninachoona na watu wanataka kukupa vyombo, tukuletee vyombo, tukutengenezee table setup nzuri, uvipokee. Na mimi kwa kuangalia nimeona kweli vyombo vizuri huna shoga yangu. Basi tufanye jambo liwe jambo, kwanza utapata vyombo vizuri and it's gonna work on your advantage. Sio kama hata unavinunua unaletewa eti ya Imelda kweli? Table nani dinner set ya 250,000 300,000 kweli?
Hapana, sio rahisi.
Sio rahisi, alafu sidhani kama ilikuwa kwenye plani zake, umeelewa? Lakini unaletewa, hebu ona majalo yake yale yalikuwa yakizungumzwa. Umeona? Ameletewa seti nzuri kabisa, yani hajaenda kuinunua, imeletwa tu out of love. Unajua watu wengine wanapompenda mtu wanataka kumuonyesha upendo wao. So if watu wametaka kumuonyesha, why not?
Kwa hiyo hapa Dina ni wauza vyombo tofauti tofauti wamefika hapa.
Watu tofauti na wametaka kumuonyesha upendo, kumpa vyombo vizuri ambavyo si leo tu Koffi Olomide, kesho hata mimi, kwani mimi sio mgeni jamani? Hata wewe, hata mwingine. Kwa hiyo akanijibu vizuri, kwanza akacheka ha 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 ha. Nikamwambia acha kucheka bwana, hebu nijibu twende zetu tupokee vyombo hivyo. Akaniambia sawa dadi, hamna neno, wewe endelea. Basi mimi nikaendelea, then nikamcheka, nikamwambia dada, vyombo vinakuja huko, tuvilete lini? Akaniambia mimi I'm traveling on Saturday. Kwa hiyo tufanye Alhamisi. Nikamwambia tufanye Ijumaa, ambapo ndo leo. Kwa hiyo kwanza mimi mwenyewe nimeshangaa amekuwa positive, hakutaka kunirusha rusha, akasema sawa tufanye nini. Kwa hiyo tumefanya kama hivyo. Napenda niwashukuru sana wa mama. Unajua Nandy ni binti, ni mdada. Wakati mwingine unaweza kumuonyesha mtu namna nyingine ya kufanya kitu kwa kukifanya. Unaposema Imelda hajui kuvaa, basi kanunulie nguo nzuri, nipeleke uninunulie manguo hayo ya ehe. Alafu nipeleke kwa huyo stylist unitengeneze. Lakini ukiishia kunitukana na kunidoboa,
Sio sawa.
hujanisaidia. Alafu lingine, mimi ni mtangazaji. I've been kwenye media huu mwaka wa 15. Kumkosoa mtu huwa haijitoshelezi. Ukitaka kuongeza credibility katika kile unachokifanya, kifanye kwa vitendo.
Kwa hiyo miaka yangu 15 mi sio Dina yule yule tena wa kuwa na mnyambua mtu alafu namwacha. Nafanya.
Unamnyambua kidogo alafu
Nafanya. Kwa hiyo mimi nimefanya kwamba Nandy apate vyombo vizuri, ni msanii mkubwa, African Princess, kufanya wimbo na Koffi Olomide. Koffi ni msanii, mimi nimeanza kumsikia toka mimi mdogo mpaka leo. Yeye alimkaribisha nyumbani. Afu wewe Koffi nyumbani kwako.
unasikiaje? Kwanza sio jambo dogo.
Sio jambo dogo na majalo yale. Alafu hujali wala uelewi kama vifaa, yani unaona sawa tu Koffi yuko hapa na frampeni na nini, umeelewa?
Na frampen umesahau.
Kwa hiyo ni kwake haikuwa big, yani hata sidhani kama hivi uliassume itakuwa hivyo.
Nandy,
Ulitarajia?
hebu kuja kwanza mara moja hapa kwanza. Kwanza issue ya frampen naomba tuizungumzie kidogo. Naomba uiweke wazi frampen, jiachie kwanza. Maana unajua imekuwa gumzo.
Ngoja kwanza, nani alipanga meza?
Walipanga tofauti tofauti kiukweli, kwa sababu mimi nilikuwa na kiwewe cha mgeni na nini, kwa hiyo kuna watu dada, kwa kuna marafiki zangu, kwa hiyo kila mtu alikuwa anapanga jinsi anavyoona yeye.
Mgeni. Alafu ukiposti ulitarajia watu watakudoboa? Au ulikuwa uko zako na kufocus tofauti?
Siku focusing yangu ilikuwa ni tofauti kwa sababu hata meza sikuiangalia, nilikuwa nawaza huyu atapenda chakula, atakifurahia, kwa hiyo nikawa najaribu kuwa mkarimu, kumhost, lakini sikuangalia kuna majalo, kuna maframpeni, kuna sijaangalia kabisa. Baadaye nimepost ndo naona mbona kama nakosolewa.
Kijiji kimeamka.
Sikuitilia maanani, nikaambia unaona si nini, anga bwana achana nao, si unajua bongo wanaongea. Nikaona issue imekuwa kubwa sana, ndo nakaa sasa naingia kwenye comment majalo, naanza kuangalia majalo. Frampeni naanza kuangalia, kule kuna frampeni. Yeah, lakini ndo maisha, ndo kujifunza, ndo nini. Of course labda vyombo ninavyo, lakini kuna hapa katika vyombo vyote vyombo vikali. Unajua kwanza sisi kwa mfano mimi niseme waongelee wasanii wengine. Mimi niko busy sana na vitu vingi. Naweza kaa ndio na vyombo ambavyo vile ambavyo naona vinanitosheleza. Umeelewa? Lakini kuwa yani ile organized, kwa sababu nilikuwa naingia kwenye challenge ya Dadina naangalia mtu yani kaeka sijui nini mara maua yako katikati. Kiukweli nimeangalia nikaona muda huo sina. Umeona?
Muda wa kupoteza hamna.
Huo sitokuwa nao kwa sababu niko busy. Lakini nimejifunza kitu. Na Dadina alivyoniambia kuhusu acha tuje tukutengenezee uone. Kwa mfano kama dada hapa amesema inatakiwa uwe na nini, inaitwaje? Buffet nini ya kuwekea vyakula ndo usevie kwenye. Sikuwaga na hilo wazo kama kuna meza ni meza, chakula kikae tule. Kwa hiyo sikuwa na hilo wazo. Kwa hiyo nimejifunza vitu vingi na nashukuru kwa kitchen party cha leo, maana ni kama
Naona huna haja ya kufanya kitchen party sasa hivi.
vyombo bei jamani. Na najua kwamba watu wengi hawana. Wengi walikuwa wananikosoa, wengi mnaoniangalia mbombo, hata mimi namshinda, hata dining table huna. Lakini ni unaongea, ni kitu cha kawaida, na mimi ni mtu muelewa. Napendaga nikikosolewa nijifunze nione. Ndio maana hata Dadina alivyoniambia naacha nije, mtu mwingine akiona unajua mimi nitaonekana hivi, nitaonekana hivi. Hapana, unajifunza na nataka nione zaidi. Ningeona wapi kuna vijiko vya gold.
Lakini pia kingine Nandy, unaonekana una heshima kwa sababu mpaka Dina akakutafuta na kukubali, hiyo ni moja ya heshima.
Of course I respect kina Dadina wametulia kwenye muziki na pia vitu vikienda tofauti lazima usikilize uone kwamba napaswa kuwa hivi. Yeah.
Haya basi, na kwa sababu tunaendelea na Dina na mambo yanaendelea kutamaradi huku, kwa hiyo tupange sasa. Dina, kwa kweli mimi na mimi nakupongeza. Unajua kuna watu wengine bwana wanawake, lakini pia wako kwenye habari, lakini bado wanaona ile shida kumpongeza mwenzao kwa kitu ambacho anachokifanya. Ni vizuri kupongezana, ni vizuri kushikana mikono ili mambo mengine yanaendelea. Unasemaje?
Yes, ni kweli. Tushakuwa miaka 15 ni mingi sana kufanya vitu vile vile. Unatakiwa utwist kitu ukipeleke tofauti. Kwa hata hichi tunachofanya ni sehemu ya kazi ya Nandy, ni sehemu ya kazi ya Dina, ni sehemu ya kazi ya jamii, kwa sababu hapa pamehusisha wanawake wa kila aina ambao wameacha shughuli zao au unawaona kuja kufanya hichi kitu. Kwa hiyo sio kitu cha kawaida.
Tuungane, tupo ndani ya nyumba ya Nandy na leo anatengenezewa nyumba yake. Kuna watu wengi mbalimbali wapo wenye ujuzi, wenye maarifa na vitu vingi.
Shangwe, shangwe, shangwe.
Shangwe linaendelea na Vodacom.
Ni mwendo wa kutoboa mpaka kieleweke. Jisombee bonus za dakika kama zote, MB za kutamba mitandaoni au SMS za mafungu kila unaponunua au kununuliwa kifurushi. Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli kisha chagua nunua kifurushi au tumia M-Pesa na ufurahie shangwe la kipekee na mtandao wako super.
Yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Vodacom.